Mwiti kama msanii, tunamuita kama mwanzilishi wa Kibali Awards first edition kwa ushirikiano na Royal Media tulifanya last year na ilifanikiwa sana. Atatueleza mengi kuhusu edition ya last year, alafu mwaka huu atuambie ametuandalia yapi.
Yaani hapa nina raha sana jamani. Geoffrey Kwatemba, hakuna zaidi yako.
Una uhakika?
Hakuna zaidi yako.
Hata wewe unacheza kwa nafasi yako ipasavyo.
Hakuna, hata mimi si zaidi yako. Asante sana. Jamani, karibu.
Nashukuru sana.
Yaani tunafurahi sana na inapendeza sana kwamba tumekuona mwenyewe umependeza, kitambi kimepungua. Wewe utatuambia kitambi kimepungua ni zoezi ama naona last year nilipokuwa nikimuona naona kimepungua vizuri.
Alikuwa na kitambi sio? Alikuwa nauliza tu, alikuwa na kitambi?
Tunajaribu hii maisha, unajua lazima kila sehemu ujisatiti ipasavyo.
Naam. Si ndio?
Ya kabisa, ndio uendelee kunawiri na kuvutia.
Karibu sana. Sio? Ushana pakuvutia patamu. Ushana wili jamani. Hani?
Jeshi liko sawa?
Jeshi lipo sawa, mama yupo sawa, vijana wapo sawa,
Mama yuko sawa? Vijana wako sawa? Hapo sawa.
Naam.
na tunashukuru Mungu kwa hiyo pia nafasi nzuri.
Asante. Na tuseme heko baada ya Kibali ya kwanza iliyofana na ikafanya vizuri sana na ikapokelewa vizuri na ikapendeza.
Ndio.
Heko sana, Kibali ya kwanza ilifanyika. Kibali Awards 2 imefika tena ule wakati.
Yes. Imefika wakati sasa hivi, unajua tumemaliza nomination, na kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kikundi kizima kwa Royal Media Services kwa kutupatia nafasi nyingine nzuri ya ushirikiano.
Naam. Naam.
Mwaka uliopita tulikuwa pamoja na nanyi ikawa nzuri, tena mwaka huu wametupatia nafasi nyingine. So tumesema kwamba tumekuwa na wakati wa nomination, watu wakasubmit majina yao, wale wa kuwa shortlisted wameweza kuwa shortlisted, na kama haukupata nafasi ya kuwa shortlisted this year, we still have third edition next year, God willing.
Amen.
But kwa wale ambao tayari wapo shortlisted, tayari wamepata communication ya kwamba code zao zipo ready, na tunatangaza ya kwamba voting inaanza officially leo.
Mashallah.
So timu yetu ya communication ipo macho tena zaidi kuhakikisha kwamba wanafikia kila mmoja ambaye ameweza kuwa nominated, so that baada ya siku ya leo kila mtu ako na every document that is needed na amepata the communication, the code, the posters, so that we just now go full blast.
Wow.
Kidogo tu. Najua tumefika tayari, tumeingia kwa 2024.
Yes.
Kidogo tu kwa yule Mkenya ambaye hakupata nafasi last year. Ulianza, unajua kuna watu walidhani tu ni mchezo. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa naona umewanominate wanaona hii ni gani na kadhalika. Kidogo tu tupe tathmini ya last year, vile watu walishiriki, ulionaje? And then sasa ndio mwaka huu ndio watu wajue voting inaendaje, ndio ukuwe mshindi unahitaji kitu gani?
Asante. Mwaka uliopita, unajua kila wakati tunasema kwamba wakati ambapo project ama mradi wote unaanza unakuwa na changamoto zake.
Yes.
So kuna mambo ambayo tuliweza kujifunza kutokana na edition 1.
Yes.
Maana last year edition 1 ilikuwa tu only you win an award ama certificate, alafu story inaishia pale.
Yes.
Na kutokana na ile response ambayo tuliweza kufanya baada ya edition 1, tukitaka kupata maoni ya wale ambao walishiriki na wale ambao pia waliweza kufuatilia Kibali Awards, wakasema kwamba itakuwa ni vyema ikiwa tunaweza tukawa na kitu ambacho tunaweza tukaongezea juu ya ile trophy. Hiyo itafanya na kupatia watu motisha katika kushiriki katika Kibali Awards. So mwaka huu kando na mwaka uliopita, maana mwaka uliopita ilikuwa tu ukishinda ni trophy unaenda nayo na story inaishia pale. Lakini mwaka huu kuna categories ambao washindi watapata nafasi ya kufanya one recording. So at least we are adding on that.
Oh. Okay.
Mwaka uliopita kuna issue ambayo iliweza kutokea ambayo hatukuwa tumeizingatia. Hii ilikuwa ni wale watu ambao wanaishi na ulemavu. Maana hatukukuwa na hiyo category katika edition 1. Edition 2 hiyo tumeweza pia kuzingatia.
Okay.
So mwaka huu pia kuna wale watu ambao wanaishi na ulemavu na wanafanya huduma hii ya uimbaji, so pia tutakuwa tunawatambua hawa. So naweza nikasema kwamba kwa ujumla kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuweka kwenye mtaratara wa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi Kibali Awards every time we move to the next step.
Umezungumzia vizuri sana. Iliyopita kuna mambo ambayo mliangalia mkona hapa kuna hivi, kuna vitengo pengine mwaka kando na wale ambao pengine walemavu na kadhalika, kuna vitengo vingine ambavyo umeongeza. Unajua kwamba mnaweza mkaanza mkasema Western, mkakuta kuna watu wanasema mbona umeacha North Eastern ama mbona umeacha mahali fulani. Kuna vitengo vingine kando na hao walemavu ambao umeongeza mwaka huu.
Ya, kwa mfano sasa hivi unajua kama mwaka uliopita pia Tuliweza kutambua mapema, maana kama mwaka uliopita tuliangalia Eastern, tukasahau ya kwamba unapozungumzia Eastern kuna Wakamba, kuna Wameru, Embu pande huo pia. So hapa na Lower.
Hapa na loa. Huwa na
Yeah, so mwaka huu hilo tumeweza kuliweka wazi tena zaidi. So utapata kwamba kila region iko catered for, apart from one thing that again we've learned just after tumesonga, na hiyo tumeweza kuambia wale ambao wameweza kupiga simu kufuatilia kwa karibu, ni swala ambalo pia tutaweza kulizingatia mwaka ujao Mungu akitujalia. Maana Western tulikuwa tumeiwacha ikiwa imesalia Western category of the year, lakini hatukukumbuka pia kuna ndugu zetu wa Teso ambao wanapatikana upande wa Western sana, upande wa Busia County.
Yes. Busia.
So it's a request that they've made and we've taken it seriously. So we just want to ask them watuvumilie mwaka huu, maana tayari we had already done the shortlisting na hatuwezi tukarudi nyuma tena kuanza kuinvite for new submission, but ni swala ambalo tutalifanya because as we move, ombi langu na kikundi changu ni kuhakikisha kwamba Kibali Awards stands the test of time.
Yes. Na swali tu ambalo nitaliuliza ni kitu gani ambacho kilikupa msukumo wa wewe kuanzisha Kibali Awards mwaka jana, mwaka huu, na tuna imani kwamba Kibali Awards kitaendelea miaka nyingi sana kuja baadaye?
Nitasema kwamba Kibali Awards, mimi nakumbuka mwaka 2020. That is the first time I could have done Kibali Awards. So wakati huo ndio niliweza kuhisi the gap that ilikuwepo baada ya wakubwa wetu kama Groove, Mwafaka Awards kuzama kidogo. So wakati huo nikawa nimewaza tu ya kwamba nini ambacho naweza nikafanya kikaleta motisha katika waimbaji wa nyimbo za Injili, because I believe in the ministry of the gospel. So nikasema kwamba nitaanzisha awards, but I think wanasema kwamba haikuwa time. So last year it's when the vision came, ile ya ukweli, unaona now it's time. Ile Wakristo anasema, Mungu anasema, when the time is right, I the Lord shall make it happen. So nikahisi ya kwamba wakati ulikuwa umefika. So from 2020 unaona inakuja kufanyika 2023. So I think na the lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kuna waimbaji wengi wanafanya kazi nzuri, na nashukuru Mungu ya kwamba nimepita hapa ambapo tupo kwa sasa. Unapata kwamba nitauliza, unaweza pata mwimbaji si mkubwa, lakini kuna nyimbo amefanya, ina nyimbo nzuri, ingawaje yeye si jina kubwa, lakini nyimbo ambayo ameifanya ukisikiliza unaona hii nyimbo ni nzuri. So nikasema kwamba njia nzuri ya kuweza kuwatambulisha na kuweza kuwapatia ana equal playing field ni kupitia hizi awards. Na hapo mtu mwenyewe utajisubmit, watu watakusubmit na tutakupatia nafasi tu, maana sisi tukisha kutambulisha vile vile tutajaribu tuone ni njia gani tutaweza kufanya kwamba tunakusukuma kando tu na kushinda, tukusukume level fulani ambao utasema kwamba I don't regret participating in Kibali Awards.
Mashallah. Umetuambia kwamba tayari kufikia leo tunaanza kupiga kura, sio?
Yes. Yes.
Kwamba wale ambao wameteuliwa katika vitengo tofauti tofauti wameshajuzwa.
Ndio. Yes.
Tutajie baadhi ya vitengo, alafu tutaenda tukitoka hapo tutaelekea ni vipi watu watapigiwa kura.
Tuko na female artist of the year, tuko na male artist of the year, and then regional tuko na Western, tuko na Upper Nyanza kule ni kwa Wajaluo, Lower Nyanza kwa Wakisii, alafu tupo na Central, tupo na Coast, tuko pia na Upper Eastern ambayo ni Ukambani, Lower ambayo ni Wameru kule chini.
Yes. Mashallah.
So in total we have 27 categories.
Okay.
Pia tuko na vitengo kama vile most promising artist of the year, radio presenter of the year, radio show of the year, na hizo zote ni gospel.
Yeah.
So ukitafuta Jambo Kenya pale unaweza kosa kuipata, lakini unaweza ukapata Wingu la Baraka.
Tuko sawa.
Mashallah.
Yeah. So vitengo mbalimbali na wote tayari kufikia leo, najua wamepata ujumbe, wamepata communication na everything, kama ni posters wametumiwa. Yeah, ready for the voting.
Tuko na TikTok creators, content creators.
Yes, alafu tuko na TikTok content creator, tuko pia na digital online influencers, eh? So pia wale tu, hiyo ni kitengo ingine by the way tumeongeza hii kwa last year. Thank you for that, I've just remembered. So tumezidi ku grow.
Ma DJ
Yeah, kusonga na wakati
Yeah. DJ wapo pia, DJ Gospel of the Year.
wako, maproducer umewasahau?
Producer, audio producer wapo, tupo pia na video producers and video of the year.
Aha.
So vitengo vipo vingi na wanaweza wakatembelea tu tovuti yetu www.kibaliawards.com, utapata all those categories.
vingi.
Kibali Awards tumepeana voting Kwa a different company. So sisi hatuhusiki kabisa. Hiyo ni bidii ya mtu, na wewe kama umechaguliwa ni kazi yako kumobilize ile ya you mobilize your people wakusaidie katika kupiga kura. So the more votes you get, the more zinakuweka katika nafasi ya ushindi. Na kuna njia mbili ya kupiga kura. Unaweza ukatembelea tovuti yetu kama nimekueleza, na vile vile pia tupo na USSD kama ile ambayo mlikuwa mnapeana last time. So ukiangalia kwa posta zetu utahakikisha kwamba kila nominee tumempatia specific code. So the intro USSD is common to every nominee, alafu unajaza your specific code na kura unaweza ukapiga as many votes as you can. So ni wewe tu utaulizwa how many votes do you want to vote for contestant A, unaamua kama ni kura 10 utampatia. And nataka niliweke wazi ya kwamba it is instant because pia kuanzia leo all our nominees tutahakikisha kwamba wanapewa what we call the monitoring links. So ukiweka hata kura moja, ukiangalia kwa link utaona hiyo kura yako moja imeongezeka. Na hii last time tulikuwa tume open sana, so ungeona wa nominees wote kila mtu ako na kura ngapi, but ikawa na issue kiasi. So kile ambacho tumefanya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba utapata link ambayo inakuonyesha the highest na zako ni ngapi. So ukiona maybe in this category highest ako na 80 votes na wewe uko na 80 votes, automatically utajua you are the highest. So tumejaribu kuficha hilo pia liweze kuwa wazi, ndio watu wasianze kupiga screenshot, ah, huyu amenishinda na hizi. So ni wewe na the highest. So I want to encourage all our nominees ya kwamba as the voting starts, kumbuka ya kwamba voting hii inaenda up to 27th of November. Of 27th of November voting inakamilika because gala it's on 1st December. Sisi tuliweka msimamo ya kwamba Kibali Awards itakuwa inafanyika every first Sunday of December. Now that hii imeanguka on 1st December, hatukuwa na lingine, imebidi tu tufanye 1st of December. So hilo nataka walielewa kwamba voting inaisha 27th, event ni tarehe 1 December. Na event tutakuwa tunarudi tu mahali ambapo tulikuwa, but najua kwamba kabla ya tarehe 1 Disemba tutapata nafasi nyingine pengine ya kuja kuongelelea hayo kabla ya hiyo event kufanyika.
Kabisa.
But now because voting inafunguliwa, wewe kama ulisubmit, wewe kama haukusubmit na unajua mtu, unaweza pia ukatembelea hiyo tovuti yetu because tumeweka hiyo list yote. Kuna category ya nominee posters katika website yetu, so unaweza ukaangalia every category ukaona poster zao. Everyone is free to visit the website na kupata hiyo, na tuanze kuroll na votes sasa.
Process ya kuvote?
So hiyo process nimesema kwamba kwanza unaanza na USSD. We have a common USSD, the one that we are using, *702*50#, alafu unaulizwa code ya msanii. So kama Kwatemba code yangu ni 3024, nitaweka 3024, alafu itaniuliza how many votes, nitaweka pengine 2 votes, alafu iniulize pesa hii, nikatwe hiyo ya pesa 2 votes ya 10 votes. So bora tu umeanza *702*50#, itakupeleka, itakuuliza maswali one by one, one by one. So you just fill in as you vote for your favorite nominee.
Mashallah. Mashallah.
Mi nafikiri sina swali lingine. Sasa watu ni waombe kura. Unajua tu vile unakwanga hata kwa uchaguzi.
Yes.
Usipoomba kura utapata. Usilalamike kama mwenzako usiku mchana halali.
Yes.
Ateya nipigieni kura. Yeye ako kwa Facebook zetu tupige nipige, na wewe umetulia tu unangoja ushinde.
Haupigi.
Ni bidii ya mtu kwa kuomba kura nitamwezesha kushinda.
Kabisa. You are right.
Sio?
Ni kweli.
Umesema si nyinyi mna mwenye ana deal kuangalia mtandao ni mbali, si nyinyi.
Hapana.
Mtu asikulaumu wewe Kwatemba alichagua Melody akawacha Ateya.
And one thing that I'm so happy because unajua most of our waimbaji ni my friends. And hiyo kampuni hata last year yenye tulipatia voting, wakati ambapo walifunga the links ya kumonitor votes, do you know me, even me personally as the founder mwenye Kibali sikupewa, because I feel it was a good thing, huh? Because ningeona rafiki yangu anashindwa, unaweza kuwa tempted, unaweza influence.
Unaweza influence.
So that's why tulitaka iwe independent, so wenyewe wafanye kazi yao, ikifika mwisho results ziwe audited na auditor, and then sisi tupewe barua yetu ya kuonyesha zimekuwa audited, verified, and then mshindi apewe haki yake bila sisi kuingilia ama kujaribu kuinfluence, because they are friends, we need them next time, we need them the other years.
Yeah. Naam. Naam. Asante. Naam.
So lazima tuweke ile nidhamu, honest and transparency.
And may he who and she who gets the many votes win.
Hivyo tu.
That is it.
Period. Hamna shani wala nini.
Yeah.
Yaani tunawatakia wote ushindi.
Radio Citizen.